Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Ninawasalimu wana wa Mungu. Siku ya leo nataka nikukumbushe jambo moja tulio chini ya jua. Dunia ina maajabu yake na wanadamu wana mengi. Dunia ina maajabu mengi ya kushangaza, ila wanadamu wana mengi. Unaweza ukawa unaishi katika dunia hii ukawa huna mtu wa kukushauri, ukawa huna mtu wa kukusaidia, ukawa huna mtu ambaye wa kukuelekeza katika njia nzuri, ama kuwa kama mtu wa kukubeba katika shida na tabu. Kwa kuwa wanadamu wana mengi na dunia ina maajabu, siku ukifa leo hata kosekana wa kulia kwenye msiba wako. Lakini kipindi uko katika tabu, upo katika shida, hakuna aliyelia na wewe, hakuna aliyekufariji. Lakini siku ukifa leo, wakulia watakuwa wengi, hata kama ulikuwa una roho mbaya kiasi gani, hata kama ulikuwa mbaya kiasi gani, siku ukifa wakulia watakuwa wengi sana, wakuomboleza watakuwa wengi sana. Sio tu hivyo, unaweza ukawa uko hai ukaishi maisha ya kuteseka, ukaishi maisha ya kukosa chakula, ukaishi maisha ya kutaabika. Usikute hata marehemu mwenyewe alikufa kwa njaa, lakini jua kabisa utakosa chakula ukiwa hai, lakini siku ukifa nyama zitakosekana, pilau havitakosekana msibani, chakula cha kila aina, hata wengine watapika hata biriani. Utakosa chakula ukiwa hai, lakini walio hai watapata chakula siku wewe ukifa. Naongea, walimwengu wana mengi, dunia ina maajabu yake, ila walimwengu wana mengi. Unaweza leo hii ukaenda kumwomba mtu chakula akakunyima chakula na ndani amejaza chakula. Unaweza kumwomba ndugu yako chakula leo, ndugu akakunyima chakula akalisha mbwa wake chakula. Unaweza leo ukamwomba ndugu yako damu moja, baba mmoja mama mmoja, akusaidie hata sukari robo, akusaidie hata mchele nusu, akusaidie hata pesa ukanunue chakula, akakunyima pesa ya kununua chakula. Lakini siku ukafa leo, atakuwa wa kwanza kuchanga gunia la mchele msibani. Wanadamu wana mengi, dunia ina maajabu yake. Unaweza leo hii ukamwomba mtu akusaidie pesa, umefungiwa nyumba, ulipe renti ya nyumba, mwenye nyumba anakupeleka mbio, na si umemuomba mtu kwamba akupe pesa tu, umemkopa, unaambia nipe, unikopeshe pesa nilipe renti ya nyumba, nilipe kodi ya nyumba, nitarudisha hata kwa interest, nitarudisha hata zaidi, unikopeshe, yani unikopeshe pesa. Huyo mtu anaweza asikusaidie pesa, ukafungiwa nyumba, umeshindwa kulipa renti ya nyumba, lakini yule hata ni ndugu, hata ni mtu wa karibu, hata ni dada yako, hata ni mdogo wako, ni kaka yako, ni mjomba wako, ni shangazi yako, ameshindwa kukukopesha pesa ya kulipa renti ya nyumba, lakini siku umekufa anaweza akatoa pesa ya kununua jeneza. Yuko radhi akununulie jeneza la gharama la milioni 2, la milioni 3, na sio kukusaidia shilingi 3,000 ya kulipa kodi ya nyumba, na sio kukusaidia shilingi 5,000 ulipe kodi ya nyumba, na sio kukusaidia shilingi 10,000, 30,000, 6,000 ulipe kodi ya nyumba, lakini yuko radhi kukununulia jeneza la 500,000 uzikwe tu. Dunia ina wanadamu wengi, lakini wanadamu tulionao sio kama wote ni watu. Dunia ina wanadamu wengi, lakini ndani ya wanadamu wengi sio wote watakupenda, sio wote watakusaidia, sio wote utatakiwa uwaweke katika moyo wako.
Moyo wako mweke Mungu, moyo wako mtegemee Mungu. Hii dunia ina mengi na ina maajabu yake. Wanadamu wana mengi. Wanadamu wako radhi wewe uteseke, wao wafaidike. Wanadamu wako radhi wakutumie kama ngazi, wakukanyage, wao waende juu, wewe ubaki chini. Wanadamu wanafurahia wakisikia msiba kwako. Wanadamu wananuna wakisikia harusi kwako. Wanadamu wanafurahia wakisikia unateseka. Wanadamu wanachukia wakisikia umepata kukusaidia. Leo hii watu wako radhi kusafiri kutoka nje ya nchi kuja kukuzika, lakini hawako radhi kuvuka mtaa. Yaani mtaa wa kwanza wewe unaishi mtaa wa pili. Yaani kwamba avuke mtaa, atoke mtaa wake wa kwanza aje mtaa wa pili, akunyweshe uji uko kitandani unaumwa, akubebee maji aje akuoshe kipindi unaumwa. Hayuko radhi, hana muda, yuko bize. Lakini atakaposikia umekufa, hata kama yuko German, hata kama yuko Dubai, hata kama yuko China, atatoka kokote aliko kwenye pande 8 za dunia, atoke west, east, north, atatoka huko haje akuzike, lakini sio aje akusalimie hospitalini ukiwa unaumwa. Akili kichwani, mtu wangu, akili kichwani. Rafiki wa kweli ni Yesu peke yake. Wanadamu vigeugeu. Wanadamu leo watakupigia makofi, kesho watakuzomea. Wanadamu leo watakushangilia, kesho watakutupia mawe. Mkimbilie Yesu, rafiki unayenisikia. Mtegemee Yesu kwenye maisha yako. Wanadamu wanageuka, wanadamu wanabadilika, wanadamu vigeugeu. Mwanadamu leo atasema nitakuoa, kesho atakuwa adui yako mkubwa. Mwanadamu leo ataahidi kukusomesha, kesho atakushambulia kwa maneno mabaya. Mwanadamu leo atakushika mkono, kesho atakuacha uangamie. Wanadamu wanabadilika, Mungu abadiliki. Wanadamu hatuwaziani mema, wanadamu tunawaziana mabaya. Kicheko cha mtu cha usoni sio amani yake ya moyoni. Mtu anayekuchekea yako anayokuwazia moyoni. Usidanganyike na kicheko cha usoni, jua kilicho ndani yake ni kitu gani. Amen. Mungu akubariki, nikutakie siku njema. Amen.